Aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Ya, tumetoka kukuletea hapa story kwamba bwana, kuna shabiki mmoja anajiita Suleiman Tadei amekuja kwa Wema Sepetu na kumwambia Wema bwana, aache mapicha picha, Wema bwana atulie kwa sababu umri wake umeshaenda, awachie watoto wadogo, kizazi chipukizi, yeye akae atulie, asivyo atafute mume azae, atulie nyumbani na sio kupigapiga mapicha na nini.
Sawa.
Lakini Wema Sepetu akawa amekataa bwana, akawa Wema Sepetu amekataa kwa kumwambia kwamba kwa vile ulinitongoza nikakukataa, sasa hivi unaanza kufanya kazi ya kunichafua kwenye mitandao ya kijamii. Je, wazee wataongea nini kama mimi unaniona mzee?
Wazee wenyewe wasemeje? Kama mtoto mwenyewe bado mdogo miaka 32 sijui, afu unamuita mzee. Je, wazee wasemeje sasa? Wazee wenyewe waseme nini? Kwa mkae kwa kutulia, acheni wivu na wivu wa maendeleo kwa mtoto wa watu.
Wema Sepetu anasema wacha wivu, kisa nimekukataa. Waliozeeka waseme nini sasa? Huyu hapa anajiita Mwinuka akaja akasema, ila Wema Sepetu umri wako umeenda sana, wacha kujifanya we ni mtoto. Mbona Kajala anakubali kuwa umri wake ni miaka 41, lakini wewe kutwa kujifanya mtoto mdogo. Akina Lulu wasemeje kama wewe una miaka 28? Wewe upo sawa umri na Kajala. Wacha kuwekiti kuwa wewe bado kinda bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba Mwinuka, kwani wewe nakukera wapi?
Kaja kwa hasira.
Mwache hata arudie kunyonya chupa ya maziwa, stili ni maisha yake. Mtu asifanye maisha yake kwa raha zake. Nyie vidudu watu mna sura zenu kama makalio ya panya, mnawashwa sana. Dada Wema narudia tena, kuna maisha, dunia inakwisha hivyo. Fanya kile roho yako inapenda.
Enjoy. Sawa sawa.
Natokea Kenya, nakupenda sana.
Much love from Kenya. Kwamba wewe inakuhusu nini? Hata kama akipiga picha umri umeenda, hajawahi kuja kwako kuomba chakula, hajawahi kuomba msaada, naomba ni jamani hela hivi na hivi. Yaani yeye anafanya maisha yake afu bado kuna mtu anaumia. Lakini ndio hivyo, sisi binadamu ni kazi sana.
Huyu hapa akaja akasema, Mwinuka, Kajala alikwambia na miaka 41 lini? Binadamu bwana, kama picha tu imekukera wewe, mbona hakuna mtu ambaye anakujaga kuharisha hivyo kwenye picha zako eh? Huyu hapa mwingine akaja akasema, Mwinuka, kazi ipo aisee. Sasa hiyo ya nini eh? Na alipokuambia yeye bado ni mtoto ni wapi? Huyu hapa mwingine akaja akasema, Mwinuka, kwa umri gani jamani? Acheni wivu wa waziwazi. Wema Sepetu sio mkubwa kiasi hicho. Wema Sepetu pia ikabidi amjibu huyo Mwinuka kwa kumwambia kwamba wewe mwehu nini? Mimi na miaka 32, kichwa kama njegere.
Kama ngedere. Ni hatari sana.
Sasa amesema kichwa kama njegere.
Okay. Kwa maana yake
Yeah. Mwinuka mwenyewe ndo huyo mnayemuona hapo jamani.
ni hatari sana. Mwinuka nikajua ni wa kiume.
Mwinuka huyo wa kike.
Ni wa kike.
Eh. Bea huko anaonekana.
Ise? Mwinuka. Okay, haya bana. Haya Mwinuka.
Sasa huyu Mwinuka Wema Sepetu amwambia ana kichwa kama njegere.
Okay. Mle, lakini mzuri.
Aliongezea umaarufu yule Mwinuka.
Anatoa ametoa ya moyoni kwamba wewe bwana umeshakuwa hivi na hivi. Sasa labda ningekuwa anafanya vitu vya kitoto ndo hapo ungemkosoa, lakini kapost tu picha kama kawaida. Unamkosoa, unaweza kumwambia si nini, si nini, usio inakuwa sio poa. Yeye kaposti picha yake, hajaandika chochote, hajafanya kitu chochote hapa cha kuonyesha kwamba hapa ni mtoto, umeshakuwa mtu mzima lakini unakuwa na akili za kitoto, ungemkosoa hivyo. Eti Kajala na miaka 41, hatari, wanajua mambo mengi sana hao.
Huyo sasa kwamba Wema Sepetu kichwa kama njegere tena. Huyu mwingine sasa kwamba ila siku hizi bwana Wema Sepetu umekuwa mchambaji sana. Anyways, sema bongo anakera sana. Tuna stress za maisha, kwa hiyo tunatafuta wa kumkwaza ili tumie wote.
Okay. Msongo wa mawazo ya maisha ndio unasababisha tunakuwa hivi na hasira za karibu karibu, tunafanya vitu ambavyo sivyo, si vizuri.
Wesa kwamba ye mwenyewe mzee sura yake imekomaa kama ngozi ya kobe. Mbona yeye anaposti povu, anaposti pozi anaweka za kidada wakati jua lishazama.
Wewe Mwinuka. Kwamba unaweka mapozi ya kitoto wakati umri umeshatembea. Kubali umeachwa, kubali umeachwa we, umri umeenda, jua limezama. Kubalini.
Sasa kwamba nakupenda sana Wema Sepetu. Mungu akupe hitaji la moyo wako. Sasa kwamba Suleiman Tadei, acha makasiriko mpendwa, ndo kwanza mwanzo wa mwaka. Kwa sasa kwamba Suleiman Tadei, kijana fanya kazi, tafuta hela, acha makasiriko, ndo kwanza tuko tarehe 11 Januari, lakini umeshapauka. Pole sana na kuonea huruma. Kana Suleiman Tadei huyo hata chakula chake shida kukipata.
Kwa anamuona mshikaji ameshakaukiana, ndo kwanza mwaka umeanza. Kuna watu tumetoka na shida zetu za mwaka 2020 huko 19 tunazo, 2022 tunazo tu hizo hizo, ndo maana tunaonekana hatuna nuru. Tuko vile vile.
Wewe mwingine sasa kwamba mwanaume haipendezi kuwa na makasiriko, au ndo jua linawaka na hii Januari ushachanganyikiwa nini?
Hali sio hali, mfukoni hakuna. Na Januari mara nyingi tunadaiwa na kodi za nyumba mara nini, mambo ni mengi sana. Akili inakuwa haiko sawa kabisa.
Sasa kwamba wewe Mwinuka, Kajala kaimbwa na Jmo kama anataka demu au mabinti. Yafaa huyo Wema, hata hajulikani. Kajala mkubwa zaidi ya Wema bwana.
Okay. Kaimu, yani maana Kaimu ana kina Jmo kitambo sana. Kwa maana yake Wema Kajala ni mkubwa sana kuliko kina Wema Sepetu. Na ndio hivyo. Kajala ni mkubwa kuliko Wema.
Sasa kwamba Wema Sepetu we, yani huyu Mwinuka njegere mdogo kama gearbox ya Fuso.
Watanzania wana mambo haya bana. Eti kama gearbox ya Fuso.
Kwa sababu kwamba jamani Wema eti kichwa kama njegere, nimecheka. Jamani my golden heart Wema Sepetu. Anasema wasikukasirishe bwana.
Kipenzi chetu, kapole ketu, wasikukere. Okay.
Sasa kwamba Wema Sepetu kichwa kama njegere ndo kikoje jamani, nimecheka kwa nguvu. Kwa sababu kwamba sio njegere, mwambie kama pweza. Sasa kwamba Suleimani, furaha haina umri brother. Kwa hiyo wazee hawana haki ya kufanya wanachokipenda au kusikia au kujisikia. Wacheni dada wa watu bwana. Tembeeni mjionee wazee wanavyoenjoy. Mama yao akina Kim Kardashian yuko na miaka kibao, lakini mpaka leo anavaa bikini na anaposti. Acheni kujibanabana.
Wacheni enjoy maisha dada watu. Msimbane hivyo.
Familia ya Kim Kardashian ile nasikiaga yote moto.
Yeah. Wote mabisho, watoto, wadogo, mtu wa nani mpaka mama, akili ni mle mle wote. Kwa hiyo Wema hata hajafikia kule hata robo.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.